Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Mzangu katika imani, tuendelee kukumbushana katika swala nzima na kuwa na adabu na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana tumeanza, leo tutafika katika ya pili ambapo kwamba ni tajwidul qiraa, kusoma Qur'an kwa uzuri namna ilivyoteremka. Si jambo gumu, ni jambo rahisi. Hata wakati tulikuwa tukisoma hatukwamba ni idgham, ni ikhfa na mfano wake. Mwalimu tu ana integrate hizo vitu hizo, anakwamba tamka hii herufi hivi, usitamke hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Alafu baadaye ukiendelea na masomo unakuja kuelezwa kwamba hii ilikuwa ni hivi, hii ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi. Sasa tajwid ni nini? Wa huwa tilawatul Qur'anil Karim, nao ni kusoma Qur'an tukufu, bi'ita'i hurufi haqqaha, kwa kupatia herufi haki zake, kutamka katika yale matamshi yake. Hata kwa Kiswahili nadhani sio ni form 1 na form 2, kuna namna za kutamka zile herufi. Napata kuna zile makharij alhuruf, kakagumu, kakalaini na mfano wake. Wa mustahaqaha fi nutqi, na katika ile ambapo kwamba inastahili ile herufi fanyiwe ili itoke namna inavyotakikana. Wa haqqul harfi, na haki ya herufi, kaljahri, ni mfano wa kuitoa kwa sauti, kwani unapata kwamba herufi za Kiarabu zimegawanyika mara mbili. Kuna zile herufi ambazo kwamba zikitamkwa unapata kama kuna herufi inapita, kuna pumzi inapita, na kuna zile ambazo kwamba zikitamka pumzi haipiti. Na zile ambazo kwamba utamkwa ambapo kwamba pumzi inapita, zimekusanywa katika maneno fahathahu shakhsun sakat, ama sakata fahathahu shakhsun. Tuchukue mfano mmoja sin. Ukitamka sin, utaweka na sakna ili ujue inatoka vipi. Utasema as. Sasa as, hiyo sauti kupita pale ndio inaitwa nini? Alhamsu. Sasa mtu anapofunza kusoma Qur'an, mwalimu atamwambia hii sin tamka hivi, wala atamwambia kama ni hamsa ama nini na mfano wake. Washida, na vile vile kuna zile herufi ambazo kwamba zinatoka kwa kishindo, zile herufi ambazo kwamba zinatoka kwa kishindo. Mfano mmoja nitatoa ni qaf. Sasa qaf pale unapata kama ukiweka sakna utasikia ni aq. Sasa hiyo aq hiyo ni hiyo gumu, hiyo ndio wanaita nini? Wanaita kama ashida, ile ugumu. Ama kwamba ile ugumu, kuna njia fulani ambayo kama Arabu alikuja nayo ya kuiondoa ile ugumu. Sasa ile njia walikuja nayo kuondoa ugumu katika lugha yao ni nini? Wakateka leta kitu kinaitwa alqalqala. Qalqala maana yake ni bouncing of sound. Ile herufi inafanya kama ina bounce ili isikike. Kwani ikitamkwa vile inavyotakana itamkwe kwa shida hivyo hivyo, ikiwachwa hivyo hivyo haitasikika. Mfano qul huwallahu ahad. Sasa mtu ile dal ina miongoni mwa herufi ambazo kwamba zinatoka kwa vishindo ad. Sasa mtu akisema qul huwallahu ahad Allahu samad, mtu atajua ile herufi ya mwisho ni nini. Lakini ukisema qul huwallahu ahad, ushatoa nini? Ile ashida, ile kishindo. Ndio inatoa nini? Qalqala, ile bouncing of sounds. Naam. Walitbaq vile vile kuna herufi ambazo kwamba zinapotoka unapata kwamba ulimi inashika nini? Inashika hizi meno mbili za juu ambazo kama ni kubwa kubwa hizi. Kwa mfano kama nini? Ni ziko nne peke yake. Ziko twa na dha na sad na dhad. Mchukue mfano wa dha, az. Unapata kama ulimi inashika nini? Inashika hizi meno mbili za juu, alafu ile ulimi ina bend hivi, zile herufi inatoka pale. Nasema nini? Al-itbaq nifanya nini? Ni kumshikano wa nahwihi na mfano wake. Ni vitu rahisi, si vitu ngumu. Wa mustahaqu al-harfi, na kile herufi inastahili kufanyika ili iondoe yale matizo ambayo katika ile herufi, katafkhim. Atafkhim manake ni atasmin, kuifanya ile herufi iwe ni nono. Wa tarqiq ni kufanya ile herufi iwe nini? Iwe ni nyembamba. Tutatoa mfano moja na herufi ya ra.
Ra miongoni mwa sifa zake namna inavyotoka nini? Atakrar, inajikariri. Kivipi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa ile r inapata ra ngapi? Zinapatoka ra tatu. Sasa Warabu takhalusan min hadha, ili kuondoa hii wakuja ni kitu kinaitwa atafkhim. Atafkhim ukifanya itatoka nini? Ra mbili, ambayo kama inakusudiwa hapa. Ya kwanza kuna sakna na ya pili kuna haraka. Na haraka tukisema utamaanisha fatha, kasra ama dhamma. Sasa utasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Utatamka ile ra kama mtu ambaye kwamba ana uzito wa ulimi. Labda watu wengine wanajiuliza, mbona maimamu anasoma hivi na mimi najua ni hivi? Mbona aseme Bismillahir Rahmanir Rahim? Hawasemi hivyo kwa sababu ra ikawa na sifa na nini? Atakrar, inajikariri. Sasa ikitamkwa hivyo hivyo inatoka ra tatu ambapo kwamba utakuwa umeongeza ra moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Rabu akaja nini? Atafkhim, atasmin, takhallusan min hadha atakrar. Wa tarqiq, na vile vile atarqiq. Atarqiq ni kuifanya iwe nini? Iwe ni nyembamba. Sasa ikiwa ni nyembamba vile vile inatoka namna inavyotakana, utakuwa umetoka nini? Ile herufi yake nini? Ya takrar. Kwa mfano kama nini? Fir'auna. Sasa ile ra pale vile ama rijalun iko na kasra pale vile, inakuwa ni nyembamba pale vile. Useme tini rijalun, utakuwa umefanya nini? Umetamka haraka karibu mbili. Wal idgham, al idgham ni min ahkami nun sakina wa tanwin. Nun ikiwa na sakna kwa Qur'an tukufu iko na hukumu nne. Nun ikiwa na sakna kwa Qur'an tukufu, ukiona nun ambayo iko na sakna iko na nini? Hukumu nne. Ama tanwin, ndugu zangu katika iman, tanwin ni nini? Tanwin ni fathatain ama kasratain ama dhammatain. Unasema ni alif fathatain an, alif kasratain in, alif dhammatain un, an in un, ba fathatain ban, ba kasratain bin, ba dhammatain bun, ban bin bun. Sasa hii tanwin, mbona imeitwa tanwin? Kwa sababu gani? Unatamka nun kimatamshi, lakini si katika nini? Si katika kimaandishi. Ndio unaona kama imeandikwa nini? Fatha mbili pale. Fathatain maana yake ni fatha mbili, kasratain maana yake ni kasra mbili, na dhammatain maana yake ni nini? Na dhamma mbili. Imeitwa tanwin kwa sababu gani? Nun inazalika pale inapotamkwa. Sasa unapoona nun sakina ama tanwin katika Qur'an tukufu iko na hukumu nne. Naam, hii hukumu nazo nini? Al-idgham wal-idhar wal-ikhfa wal-iqlab wa nahwihi, na mfano wake. Vile vile mim ikiwa na sakna katika Qur'an tukufu iko na hukumu ngapi? Hukumu tatu. Unapoona mim iko na sakna, ile herufi ambayo inafuatilia itapatia hukumu nyingine. Naam. Wa hukumu al-amal bihi, na hukumu ya mtu kufanyia kazi tajwid baada ya kuisoma, kufunzwa Qur'an nasomwa hivi, fardhu ainin, lazima mtu asome hivyo. Wa aqallu ma yufradu al-amalu bihi, na kwa uchache ama kwamba ile ama kwamba inafaradhishwa mtu kufanya kazi, al-ayatu ni zile maaya alati la taqumu salatu illa biha, ambapo kwamba swala iwe sahihi isipokuwa kwa hayo. Ndugu zangu katika iman, Mungu atapokujalia kwenda umra ama haj, utakwenda kupata kule, hata Isili nadhani iko pale msikiti kubwa pale 6, utapata kama kuna majalis tashihi wal qiraa, zile sema kama watu wanakaa ili kusahisha ile qiraa chao. Utapata kama kuna sheikh yeye kazi yake amekaa ni kusomea watu sura Fatiha peke yake, sura Fatiha peke yake. Ukienda pale utatolewa makosa. Ndugu zangu katika iman, Qur'an tukufu haitaki kiburi, nilivyotaja jana, haitaki mtu mwikome na kiburi, mtu majivuno, wala huwezi ukajua Qur'an tukufu. Utafika pale nyumbani kule vile ni mashalo ni mam, wewe ni qari unasoma Horizon TV sijui wapi wapi, unaenda pale hiyo kusema tu bismillahir rahmanir rahim peke yake unatola makosa karibu sio ngapi. Kuna watu wanakasirika, anasema kama wache kaya anaenda zake. Lakini sasa Qur'an tukufu nataka nini? Nataka unyenyekevu, upole na uvumilivu ili upate kujua. Mashaka alhamdulillah, majazakumullahu khairan. Na hawachoki hata kama umetoka sijui kabila gani, ama kama kuna shida kutamka sababu b unasema mbe, d unasema nda, ushafahamu. Sin unasema shin, sin unasema shin, kama hao watu kutoka Nyanza hao. Shin maana sin, matatizo ni kwamba anasema shi anasema si, unasema sema soap anasema shop na mfano wake. Watu wengine kutoka kule milimani kule vile vile wana shida nini? Lam na ra. Hii mambo yote haya yatakana kutoka Qur'an. Tukizungumzia tajwid tunazungumza kama ile herufi itamkwe namna inavyotakikana, si namna lugha yako ama lugha ya mama inavyotamkwa, utakuwa unakosea. Liqaulihi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema warattil qur'ana tartilan, soma Qur'an kwa uzuri, ay jawwidil qur'ana tajwidan, soma Qur'an kwa uzuri, kwa kupatia kile herufi haki yake na ile mambo kama inastahili ile herufi ifanyiwe na kutoka katika makhraji yake.
Sasa ndugu zangu katika iman, Qur'an tukufu napata kama inasoma katika daraja ngapi? Daraja nne. Mtu mwenyewe anachagua ile daraja ambayo atasoma nayo nini? Qur'an, kwa muktadha ile hali ambayo iko nayo. Ndio mtu swali lingine anaweza kujiuliza, mbona akisikia kasita Qur'an anasikia tofauti? Kuna wengine anasoma haraka haraka na wengine anasoma vile vile nini? Pole pole. Naam. Daraja ya kwanza ni nini? Atartil. Huwa tajwidul hurufi, nao ni kufanya nini? Ni kusoma herufi inavyotakikana, kutoa zile katika makhraj zake na kupata sifa zake. Wa ma'rifatul wuqufi, na mtu kujua sehemu gani anafaa asimame, sehemu gani kama hafai kusimama. Nitakuja kutaja hapa mwisho tukimalizia. Wa hiya almartabatu alula, na hii ndiyo daraja ya kwanza katika kusoma Qur'an tukufu. Almartabatu thania, martaba ya pili, alhadru. Alhadru wa huwa alisra'u bilqiraa, mtu kusoma Qur'an kwa haraka haraka, lakini ma'muraati ahkami tajwid, pamoja na kwamba analinda zile herufi atamke inavyotakikana, zile mimsakina na msakina anazipatia haki zake. Naam. Na mfano wa mtu kama anasoma hivi ni ule mama Maka anaitwa nani? Abdurrahman Sudais, na hata mwenzake ule Shuraim pia wanasoma hii kisomo cha Al-Hadru. Na vile vile wale maimamu wanaosali tarawih mara nyingi wanasoma na nini katika nini Al-Hadru. Na isiwe haraka ambapo kwamba inapoteza ile maana Qur'an tukufu. Wallahi kuna msikiti mmoja Mombasa, Ramadhani ikifika wanaleta maimamu kutoka upande wa Pakistan. Wallahi unapata saa zingine watu ndio mmeweza kufuturu, labda mnapumzika kidogo hivi, kwenda pale napata kama swali imeisha. Wanasoma Qur'an haraka haraka mbio mbio mpaka hata ile maana ya Qur'an inapotea. Hii tarawih kwamba Mtume sasa aliweka kama Qur'an tukufu inasomwa yote. Hii ni watu pale tadabbur, ushafahamu, watu wasikie raha ya Qur'an tukufu. Naam, wapate ladha ya Qur'an tukufu, wala si kuharakisha kiwango ambacho kwamba ile maana na ile tadabbur inapotea. Almartabatu thalitha, katika daraja ya tatu, at-tadwiru. At-tadwiru nayo nini? Wa huwa alqira'atu bihalati at-tawassut. Nini? Kusoma katika hali ya kati na kati, baina tartil wal hadr, na vile vile nini ile mbio mbio ile ambayo kama tumeshasema. Almartabatu rabi'a, ile daraja nne, at-tahqiq. Naam, wa huwa iltizamu al-qari bil hadd al-aqsa min al-ahkam ma'a al-but'i. Hii ni yule msomaji anasoma kwa urefu zaidi na kile kiwango cha mwisho katika nini, katika hivi viwango vya kusoma. Naam. Sitataja kwa sasa vile inavyo, kwa mfano kama al-mudud hizi kuvuta vile unapata kama kuna aljaizu munfasil ama kwamba imesababisha na nini na hamza mbele yake. Sasa unapata kuna wengine atavuta haraka nne, wengine atavuta haraka mbili. Naam, ukitaka unaweza kuvuta mara nne au mara mbili. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi. Sasa ile wao sakina imekuja, alafu baadaye imekuja nini? Imekuja hamza. Sasa ukitaka unaweza kuvuta ile mara nne. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, na mfano wake. Naam. Li'annahu yastakhdimu fi ta'lim. Mbona msomaji asome hivi katika martaba ya mwisho? Kwa sababu gani? Anatumia hichi kisomo katika kusomesha watu Qur'an tukufu. Sasa ndugu zangu katika iman, ukitaka kujua Qur'an tukufu, angalia yule msomaji ambaye kama anasoma nini hii stage ya nne, utapata kujua Qur'an tukufu na mfano nitakupatia. Naam. Kama Mahmud Khalil al-Husari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Alifariki kitambo sana, lakini bado kaseti zake zimebakia na bado wanachuoni wanahimiza watu wasikize Qur'an zake. Ukitaka kujua Qur'an tukufu umsikize huyu. Naam. Sisi kwa mimi naona nasoma sauti yake ni mzuri, lakini watu wengine akisikia atasema kama fadhali asikiza akina Mahir, akina Yasir Dausari na wengine wengine ambao kwamba mashallah vijana dogo dogo, akina Baluchi ambao kama ana sauti mzuri. Naam, lakini ukitaka kujua Qur'an ilivyoteremka utamsikiza Sheikh Anta Muhammad Khalil Al-Husari na mwenzake mwingine anaitwa nani? Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Walahu mushafun muallim. Huyu Muhammad Siddiq Al-Minshawi anayo ile nini? Mushaful muallim. Mushaful muallim ni kitu kipi? Ni ile Qur'an kwamba anasoma alafu ananyamaza, watoto wanasoma mbele yake, nyuma yake. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a ama jumu'a, mpaka mwisho hiyo aya. Alafu nasikia watoto wakirudia. Anasoma aya nyingine, watoto wakirudia pole pole, watoto wakirudia mpaka mwisho wake. Na kuna zingine mwingine ambao kwamba Sheikh rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasoma alafu ananyamaza, ama kwamba kuna watoto, anashasoma aya alafu ananyamaza. Manake ni kwamba yule mtu kama anasikiza aweze kufuatiliza vile alivyosoma, Alafu tena pata anasimama kidogo tena, alafu anaendelea na mfano wake. Naam. Vile vile mtu aweza kumsikiza Sheikh anaitwa maarufu, watu wanamjua, anaitwa vile vile Abdul Basit Abdul Samad. Vile vile pia mara mingi anapenda katika kusoma katika hii nini, hii marhala ya nini, atahqiq. Ama muraatu alwaqf walibtida, ama mtu kuangalia na kuzichunga zile sehemu ya Qur'an tukufu anaposoma ya kusimama kisha baadaye ya kuendelea na kile kisomo, kwani zile alama za uwakifishaji ama punctuation marks kwa Qur'an tukufu hazipo, koma sijui ni nini hazipo. Kama maneno ya kawaida iko, je, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima zinapatikana, lakini si katika mfumo ambao kama sisi tumeizoea. Ili maneno hayapate kufahamika vizuri, hizi punctuation marks zinatakana nini zipatikane katika ile maneno, ndio mtu anapata maneno yanakuwa na utamu na kueleweka kwa uzuri. Wa huwa qat'u sauti. Hii nayo nini tena? Qat'u sauti ni mtu kunyamaza, anil kalima, ananyamaza kwa maneno, si katikati ya maneno, kwa maneno. Zamanan, katika muda fulani, yatanafasu fihi, akipumzika, labda pumzi imekatika, bidii ya istinafi alqiraa, yeye ana nia ya kuendelea nini na kisomo, si tamaliza kisomo, hapana, anaendelea na kisomo, na mara mingi napata kama nini katikati za aya. Wa minha, na miongoni mwa hizi alwaqfu walibtida, ile sehemu kama mtu anafaa asimame kwa ulazima, sehemu kama mtu anakatazwa kusimama, na sehemu ambapo kama mtu yuko baina al-amrayn, ambapo kwamba anaruhusiwa ima anaweza kasimama ama anaweza kapita. Naam, ma huwa lazimun, ni lazima mtu asimame. Wa yurmazu bi harfi al-mim, na hii unaposoma Qur'an tukufu utapata kwamba umeweka pale nini, alama ya mim. Ile mim ambayo kwamba inaandikwa ikienda across hivi, ile mkia yake inaenda hivi horizontally, ushafahamu. Na kuna mim nyingine ambayo unapata kama inaandikwa ile mkia yake ikiwa imeangalia chini, kuna tofauti zake. Ile mim ambayo kama inaandikwa mkia yake ikiwa imeangalia chini ni alama ya iqlab. Iqlab nilivyotanguliza ni kwamba ni miongoni mwa ahkam za nun sakina wa tanwin. Ukiona nun sakina kwa Qur'an alafu kuna fathatain, kasratain ama dhammatain, unaangalia ile herufi ambayo kwamba inakuja baada yake. Ikija herufi ba pale vile inamaanisha nini? Pale kuna al-iqlab. Al-iqlab ni ndugu zangu katika iman? Al-iqlab ni kubadilisha ba kwa iwe ni mba. Kwani lugha ya Kiarabu ukiangalia zile hurufu al-hijaia alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha mpaka mwisho, hakuna mba, hakuna kwa Kiarabu. Sasa unapata pale iqlab inakuja nini? Inakuja kutokamana nini? Nun sakna ama tanwin imekuja baada yake ba. Mfano wake wa amma man bakhila wastaghna, man bakhila, useme man bakhila, man bakhila. Sasa pale jazahumullahu khairan, maulama wetu wamekaka pale mim kidogo pale vile mkamba imeangalia mkia yake imeangalia chini, ili ujue kama mim inazalika hapa. Kwa ajili kuna ba na kuna mba. Sasa ile mim imezalika pale, imefanya ba iwe nini? Iwe ni mba. Nadhani imefahamika hapo. Sasa hii inaitwa nini? Alwaqfu almamnu'. Hiyo ni alwaqfu lazim, sorry. Hiyo ni lazima mtu asimame pale. Mfano wake katika suratul An'am, sikumbuki ni aya ngapi, Allah anasema inna yastajibu alladhina yasma'un, hakika wale watu ambao kwamba wanafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba yasma'un samaa qabul, ni wale ambao kwamba wanasikiza ile kusikiza kufanya nini, ya kuikubali na kuifuata. Kwa ajili kuna wengine wanasikiza na hawaifuati. Naam. Alafu aya inaendelea pale, kuna mim ambapo kwamba mkia yake imeenda hivi horizontally, alafu nasikia nini? Wal mauta yab'athuhumullahu yawmal qiyama, na wafu waliofariki Allah subhanahu wa ta'ala lazima wallahi atafufua siku ya nini? Siku ya kiyama. Hasa unapata kama haya ni kama ni maneno tofauti na ile kwamba imesimama, ni kama kuna full stop pale. Naam. Hata ile wao unapata wanaita nini? Wao istinafia ama wao alibtidaia, ni kwamba pale kama ni maneno mapya ama kama fanya nini yameanza, lakini aya ni ile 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 moja. Kwa hivyo sasa ndugu zangu katika iman, unapofanya mraja ya Qur'an tukufu, ukipita ile mim ama kwamba imeandikwa horizontally hivi, jua hii sehemu lazima usimame. Ukiwa na mim kama imeandikwa mkia imeangalia chini, hapo kuna mim inazalika kama ni inabadilika ba inakuwa ni mba. Vile vile kuna alwaqfu almamnu', kuna sehemu ambapo kwamba mtu hafai kusimama. Akisimama pale ile sehemu maana inaweza kubadilika. Wa yurmazu bi lam alif. Ukiona mali kuna lam alif pale vile juu ya aya pale vile, jua hii sehemu ufai kusoma, nafaa ufanye nini? Upite moja kwa moja. Wal jaiz, na vile vile kuna ile sehemu ambapo kwamba jaiz unaweza kusimama Ama unaweza ukapita. Wayurmazu bi harfi aljim, na mara nyingi unapata kama jim ndogo pale vile imeandikwa. Sasa unajiuliza hii jim kazi yake ni nini? Haina fatha, haina kasra, haina dhamma, iko hapo jim ndogo tu pale vile juu ya aya. Kazi yake ni nini? Inakuonyesha alwaqf aljaiz. Ukitaka unaweza kusimama, ama ukitaka unaweza kufanya nini? Ukapita. Hasa katika hii jim hii pia imegawanyika mara ngapi? Imegawanyika mara mbili. Kuna mahali kuna qaf, lam na alif. Unapata kama kuna zingine ile alif inaandikwa hivi. Ndugu zangu katika iman, alif iko mara mbili. Kuna alif al-mamduda ama kama inaandikwa kama ile alif tumezoea ile, alafu kuna alif al-maksura ama kama inaandikwa kama ye. Kwa mfano wadhuha wal-layli idha saja. Sasa wadhuha ukiangalia utapata pale mwisho kama kuna nini, kuna alif ile imesimama hivi ile kigongo, utapata kama kuna alif imeandikwa ala surati aliya. Wadhuha, uwezo kusema dhuha ya, hakuna kitu kama hicho. Wadhuha ile ni nini? Ile ni alif. Sasa unapata kama imeandikwa qaf, lam na alif. Ina maana kama nini? Hapa unaweza ukapita, lakini kusimama ndio bora zaidi, kama ile maana inakuwa nini wazi kwa uzuri zaidi, lakini ukipita hakuna madhambi. Alafu wakati mwingine unapata kama kuna nini imeandika swad, lam na nini na ile alif vile vile ambayo imeandika katika suratul Ya kama sallallahu alaihi wasallam imeandikwa hivyo. Sasa mtu anasoma Qur'an anapata hizi vitu ziko pale. Hizi vitu zinamaanisha nini? Akhwatal iman ni vitu kama ni rahisi tu. Hii swad na lam na alif ukiona ina maana nini? Alwaqfu aljaiz, ukitaka unaweza kusimama pale, ma'ana alwasla au la. Pamoja kama ukipita ndio inakuwa ni bora zaidi, ndio ile maana inakuwa wadhi zaidi. Poleni leo nimeangiza DPC kidogo, lakini mimi naona ni vitu rahisi. Bora tupate mwalimu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia ima ana isnad ama amesoma Qur'an kwa uzuri na aelewa kusoma Qur'an tukufu, akusomeshe tu kwa hata sikwambie ni nini wala nini, kwamba kama hapo nasoma hivi, hii herufi tamka hivi. Ndio tulipokuwa kujifunza Qur'an utapata kama ukienda kwa ustadh kusoma pale, ustadh anaangalia mdomo wako unavyotamka, na kama Sheikh mbona tamka herufi hivi, herufi tamka hivi, natamkwa hivi, mbona tamka hivi, herufi inatamkwa hivi, anakurekebisha. Na vile vile ukiangalia zile mashindano za Qur'an tukufu kule Dubai ama nchi zingine, unapata kama kule na systems. Wewe unapata majaji wamekaa hapa na wewe umekaa labda kule mwisho kule. Sasa wale wana system ambao kwamba ile mdomo yako pale kuna ile kamera kama kazi yake ni kumulika mdomo ule msomaji. Hasa unaona wale mashekhe wa karibu mashekhe watano ama mashekhe wanne. Hasa shekhe mmoja kazi yake ni kuuliza maswali. Sasa ukikosea Qur'an ile katika hifdhi unapata kama yanakwambia yeye anarekebisha, wengine si kazi yao. Hao wengine unapata kama shekhe amekaa na laptop hivi ama ile iPad wanaangalia tu hivi. No, wanaangalia mdomo yako pale vile kuna kamera pale inapiga ile picha mdomo yako. Wanaangalia vile unavyotamka zile herufi, ndio kazi yao. Alafu anakupatia marks pale. Hasa wakati mwingine Ramadhan, wakati kuna mashindano ya Qur'an tukufu, kuna siku tukua pale Kibra. Sasa unapata kuna kijana anakuja pale anasoma kwa sauti mzuri mashallah, anaigiza msomaji fulani. Lakini anapotamka herufi anatamka makosa, anatamka kama labda lugha yake ya mama. Ama kuna makosa makosa mengi au kutamka inavyotakikana. Zile sifa zake hakuizipatia. Kwa mfano kama ile sifa hams, ile sin kutoka s, hakutamka hivyo. Wa amma man bakhila wastaghna, unasema eti wastaghna, wastaghna, ile jaranu sauti ile mpaka ipite pale vile, ushafahamu, hakutamka hivyo. Sasa unapata kama amesoma sauti mzuri, lakini kuna herufi ametamka inavyotakikana, lakini ile sifa yake hakuipatia. Hasa unapata kama ile kidogo max anapunguziwa. Alafu akuja mwingine pale sema sauti ya kawaida tu, sauti mbaya tu ya kawaida, atasikiza sauti mtu yote, lakini akasoma hizi ahkamu inavyotakikana, unapata kama mtu kama yule anashinda pale. Unasikia mtu anakuja kuuliza, ustadh, mbona mnadhulumu watu, mbona hivi na hivi na hivi? Hapana, hiyo ni kitu angaliwa. Tunapata kama zile mashindano international, unapata kama shekhe mmoja kazi yake ni ukala hifdhi. Hifdhi kuna max kidogo sana. Unapata kama nini ile ahkam, mtu anaposoma ile tajwid ile, ndio unapata kama mashekhe karibu kwa wanne wanaangalia, je, mtu anasoma Qur'an vile mtume alivyoifunza. Sasa kuna shekhe anaitwa Ibn al-Jazari, ameandika kitabu inaitwa Al-Muqaddima fima yajibu ala al-qari'i ya'lama, utangulizi ambao kwamba inafaa yeyote ambao kwamba anasoma Qur'an hayajue. Ile lesson ya kwanza ameanza nini? Babu makharij al-hurufi 17. Ameanza nini? Namna kutamka herufi. Hiyo ndio mlango wa kwanza ameanza nayo. Kwani mtu anapojua namna herufi zinavyotamkwa kwa uzuri, tayari mtu ashajua kusoma Qur'an tukufu. Hizi vitu zingine ni rahisi. Ana kama hii ni wanafanya hivi, hizi vitu ni rahisi, lakini sehemu ujasho kijasho kipo ni katika kutamka nini zile herufi. Ndio nilivyoambia mfano mwanzo ni kwamba ukienda katika majalis ambao wale mashekh wanafanya tashih ya kusoma ile Suratul Fatiha, shida kubwa namna herufi zinavyotamkwa, si namna zile ahkam zingine, zile vitu vingine ni rahisi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Nadhani at least tumefahamu kitu. Jazakumullahu khairan.